Naam, asante sana mpenzi mtazamaji, na jioni hii hapa basi tuanzie pale nchini Marekani ambapo tunaambiwa kwamba rais wa zamani Donald Trump kutoka katika chama cha Republican anakabiliana na makamu wa rais Kamala Harris katika uchaguzi wa rais wa Marekani siku ya kesho Novemba 5, ambao utashuhudia ushindani mkali kabisa. Wagombea kadhaa wengine ambao wanawania pia nafasi hiyo ya juu kabisa nchini Marekani ni Kamala Harris mwenye umri wa miaka 60, alishinda uteuzi wa chama cha Demokrati baada ya Joe Biden kusitisha kampeni yake na hivyo kuwapa Wademokrati nafasi ya kuwasilisha maono mapya ya Marekani tofauti na ajenda ya Trump. Harris, seneta wa zamani, mwanasheria mkuu wa California na mwendesha mashtaka wa San Francisco, aliandika historia kwa kuwa mwanamke wa kwanza na mtu mwenye asili ya kigeni kuhudumu kama makamu wa rais. Wanasema ikiwa atachaguliwa tena atakuwa ni rais wa kwanza mwanamke katika historia ya Marekani. Wanasema uchunguzi wa karibu kabisa wa maoni wa wapiga kura ambao umeonyesha Kamala Harris akichuana vikali na Donald Trump, ambapo utafiti wa Reuters umeonyesha akiongoza kwa asilimia 44 dhidi ya asilimia 43. Utafiti mwingine ambao umeonyesha kwamba Harris pamoja na mgombea mwenzake gavana katika maeneo ya Minnesota Tim Walz katika kinyang'anyiro kikali katika majimbo muhimu ya ushindani kama vile Wisconsin, Pennsylvania, Georgia, Arizona, North Carolina pamoja na Michigan wanaongoza. Harris anasimamia haki za uzazi na anataka sheria ya kitaifa kuhakikisha upatikanaji wa huduma za utoaji wa mimba salama. Ajenda yake ya kiuchumi ambayo inajumuisha kupunguza kodi kwa watu pamoja na tabaka la kati, marufuku dhidi ya upandishaji wa bei kiholela, mipango ya nyumba nafuu pamoja na pendekezo la kuongeza kiwango cha kodi ya kampuni kutoka asilimia 21 mpaka asilimia 28. Pia ameahidi kudhibiti wahamiaji, kuimarisha udhibiti wa dawa za kulevya katika mpaka na kushughulikia mabadiliko ya tabia nchi. Katika upande wake wa Donald Trump mwenye umri wa miaka 78 alishinda uteuzi wa chama cha Republican mwezi wa Julai kwa ajili ya kampeni yake ya tatu mfululizo kuwania kuingia katika ikulu ya Marekani baada ya kushindwa katika uchaguzi wa mwaka wa 2020. Anaendelea kudai bila ushahidi kwamba Wademokrati waliiba uchaguzi wa mwaka wa 2020 huku akikabiliwa na changamoto lukuki za kisheria ikiwemo mashtaka mapya ambayo yanahusiana na juhudi za kujaribu kubadilisha matokeo ya kushindwa kwake dhidi ya Bwana Biden. Wanasema kama rais wa kwanza wa zamani wa Marekani aliyekutwa na hatia ya uhalifu na pia rais wa kwanza kushtakiwa mara mbili, Trump anachukulia matatizo yake ya kisheria kama ni mashambulizi ya kisiasa na ameahidi kulipiza kisasi dhidi ya maadui ambao wanaonekana. Alimchagua Seneta JD Vance wa Ohio kuwa ni mgombea mwenza wake, lakini hajaahidi kukubali matokeo ya uchaguzi wa mwaka wa 2024 au kuondoa uwezekano wa vurugu za kisiasa. Trump ameahidi kuwapa msamaha wafuasi wake ambao wamekamatwa kuhusiana na shambulio la Januari 6 dhidi ya bunge na ameahidi kuwafungulia mashtaka maafisa wa uchaguzi ikiwa atashinda. Anataka kubadilisha uhusiano wa Marekani pamoja na NATO na kushughulikia vita vya Ukraine kupitia mazungumzo ya amani. Wanasema sera ya uhamiaji inajumuisha kufukuzwa kwa idadi kubwa ya wahamiaji haramu na kukomesha haki ya uraia na kuzaliwa, wakati mpango wake wa kiuchumi unajumuisha kuweka uhuru na kupunguza viwango vya kodi kwa makampuni. Wagombea kutoka katika vyama vitatu ni pamoja na Charles Oliver wa chama cha Liberation na Jill Steele na chama cha Kijani ambaye anawashutumu wa Demokrati kwa kushindwa kutimiza ahadi zao kwa wafanyakazi wa mazingira. Mgombea Uhuru Comest West ambaye awali alikuwa ni mgombea wa chama cha Kijani anazingatia sera za maendeleo na ameahidi kumaliza umaskini na kuhakikisha upatikanaji wa makazi kwa wote. Hayo ndio yanayoendelea pale nchini Marekani, mpenzi mtazamaji. Moja kwa moja twende pia tukaangalie kinachoendelea pale Ujerumani, ambapo tunaambiwa kwamba madai yanazidi kuongezeka kwamba serikali ya Ujerumani ambayo inaongozwa na Kansela Olaf Scholz inakaribia kuporomoka. Baadhi ya wafuatiliaji wa mambo wanasema hatua hiyo inaweza kusababisha shinikizo la uchaguzi wa mapema.
Waziri wa fedha wa Ujerumani Christian Lindner ameibua mvutano mpya ambao wachambuzi wanakubaliana kwamba unaweka serikali ya Ujerumani ya mlengo wa kushoto katika katikati ya hatari ya kuporomoka. Waziri huyo ambaye ni mwenyekiti wa chama cha kiliberali cha FDP ameandika kurasa 18 za mapendekezo ya kile ambacho anakiita ni mabadiliko ya kiuchumi pamoja na marekebisho ya kimsingi ya maamuzi muhimu ya kisiasa. Miongoni mwa mapendekezo hayo yakiwa ni kupunguza kodi kwa makampuni, kuzingatia upya sheria za kukabili mabadiliko ya tabia nchi na kupunguza misaada ya kijamii. Wanasema mapendekezo hayo yanaambatana na vyama ambavyo vinashirikiana katika serikali hiyo ya muungano, hususan chama chake cha SPD na chama cha watetezi wa mazingira, ambaye kumekuwa na ukosoaji mkali dhidi ya hatua hiyo ya waziri huyo. Pia waziri huyo amesema taarifa hiyo haikukusudiwa kutolewa kwa umma. Wanasema mjadala huo, anakwambia, unaibuka wiki moja tu kabla ya makadirio ya bajeti ya mwaka wa 2025 kuwasilishwa. Chama cha upinzani cha kifahidhina tayari kinaitisha uchaguzi wa mapema. Wanasema chaguzi kuu za Ujerumani kufanyika kila baada ya miaka 4 na uchaguzi mkuu ujao umepangwa kufanyika Septemba mwaka wa 2025. Lakini uchaguzi wa mapema unaweza kuandaliwa kukiwa na mgogoro wa kisiasa, mfano ikiwa mkuu wa serikali amepoteza uungwaji mkono bungeni. Chaguzi hizo za mapema ni nadra sana nchini Ujerumani, lakini ni hatua muhimu ya kidemokrasia ambazo zinadhibitiwa na katiba ya Ujerumani, na ili zifanyike, anakuambia ni sharti ziidhinishwe na asasi za kikatiba akiwemo rais. Hayo ni ya Ujerumani. Twende tukaangalie pia kule Uingereza ambapo tunaambiwa kwamba mwanamfalme William wa Uingereza yuko ziarani Afrika Kusini. Mwanamfalme William wa Uingereza ameanza ziara nchini Afrika Kusini leo hii ambayo itajumuisha mikutano na wanaharakati katika masuala ya mazingira pamoja na utoaji wa tuzo ambayo imeanzisha miaka kadhaa iliyopita. Mrithi huyo wa kiti cha ufalme wa Uingereza mwenye umri wa miaka 42 amepangiwa kufanya mazungumzo na wanaharakati hao pamoja na wavuvi na kutoa tuzo hiyo ambayo inaambatana na kitita cha dola milioni 1.2 kwa taasisi tano zenye mawazo ya kimapinduzi kuhusu mazingira. Atatumia ziara yake kumulika pia masuala mengine ambayo yanapata kipaumbele ikiwemo jitihada za kuhifadhi wanyamapori ambazo zinafanywa na askari wa mbugani. Mwanamfalme huyo alitembelea Afrika Kusini mara ya mwisho mwaka 2018, lakini kwa miaka mingi ameonyesha shauku ya kuwa karibu na bara hilo. Kabla ya kuelekea Afrika Kusini, William amesema kwamba Afrika ina nafasi muhimu moyoni mwake, akikumbusha ziara ya kwanza ambayo alifanya baada ya kifo cha mama yake binti mfalme Diana mwaka 1997 na hata wazo la kuanzisha tuzo kuhusu mazingira ambayo anasema kwamba alilipata alipotembelea Namibia mwaka wa 2018.